Ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili pia ya biashara.
Amen. Ndio.
Unakuwa na biashara huwezi kuiombea, itapigwa. Wachawi ndio watafanya mahali pa kufanyia mazoezi hapo, chuma ulete zitatembea pale.
Mm. Ndio.
Unafanya kazi lakini hupati matokeo. Ombea. Hata mlio na biashara za bajaji na nini, bajaji, okay, magari yote na bodaboda, kabla hujatoka nyumbani omba,
Gari, bodaboda. Ndio.
kwa sababu unaweza ukatoka huelewi, kumbe shetani amepanga kwamba baadaye utakuwa umevunjika mguu, au utarudi na mguu mmoja, au utarudi kichwa kimepasuka. Sasa hayo huwezi kujua, na unatakiwa ujifunze kuomba kwa kunena kwa lugha, sababu unaponena kwa lugha Roho anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amen.
Mungu tusaidie sana.
Amen.
Biashara yoyote, hata ya gengi, tunaendelea kuwaombea waliokuwa mashine tatu pale, wameumia sana, watu wamepoteza mitaji, wengine walikuwa wamekopa benki, mtaji umepotea.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kujua mambo gani yatatokea baadaye.
Mm.
Wewe unakurupuka tu unatoka nyumbani, muombe Mungu, ninavyotoka baadaye nirudi tena nyumbani.
Ndio.
Maana unaweza ukatoka kumbe umetoka jumla mpaka General Hospital. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu anasema nitaongeza kasi ya maombi. Ndio, nimekuletea kwa lugha nyingine maombi.